The 4:30 a.m. Sunday attack has left some of the victims fighting for their lives. An attack that has sent shivers down the spine of residents who fear the re-emergence of the notorious criminal gangs that have rained terror on innocent residents.
Kwa natoka kwa harusi, kakutana na vijana kama 20 hivi, wakanivamia, kaniambia kaa chini. Sasa mimi sikukubali kukaa chini, ndio mmoja akatoa panga, walikuwa wawili wenye mapanga.
La leo pale naenda Kongowea, kufika pale basketball ndio katokea vijana mbele yangu, nikaona wanapiga mama hapo. Sasa kumuuliza yule nikiwa na yeye, kwa wengine nyuma yetu katokea wengine tena sasa. Sasa mimi nikajaribu kama kukimbia sasa. Ile kukimbia wakablock ile njia na mapanga. Sasa mimi nikawalenga mimi. Nilipowalenga wawili wakaanguka.
Survivors of the attack claim the gang took off without stealing any valuables. Police have, however, dismissed claims that the group has links to the Wakali Kwanza and Wakali Wao outlawed criminal gangs.
This was just a robbery whereby there were five young boys walifanya uhalifu, waliumiza watu watano.
So far, 3 suspects have been arrested and are helping with investigations.
One of them is the main suspect ambaye tukitafuta for the last one week, lakini leo tukafaulu tukapata yeye akiwa area kwake.
A manhunt has since been launched for the remaining suspects, who are said to be at large. Brenda Cheruiyot, K24, Sunday Edition.